Zipate nafasi ya kuweza kusikika, lakini pia MC Sele na ngoma yake anayofanya poa sana kwa hivi sasa anakwenda kwa jina la Kosa Langu. Meneja anakuaje?
Fresh kabisa kama kaa.
Uko fresh kabisa.
Mimi niko poa kabisa ise.
Naona kweli management yenyewe bwana. Meneja akapendeza sana bwana. Eh bwana, tumepaka mashingapi hapo?
Unanichimba? Aise hapa kama 20,000 tu ndugu yangu eh.
Ah, 20,000 acha hizo bwana meneja bwana. Kweli 20,000?
Unyama 20,000 tu ndugu yangu.
Sawa, wanakuita meneja nani?
Aise mimi ni meneja Doni.
Ah, meneja Doni.
Yeah.
Okay, sawa. Kwa nini umechagua kufanya kazi na MC Sele na kwa nini sio msanii mwingine?
MC Sele anajua ana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo tunamwahidi DP Media tunamfikisha mahali hapa anapotaka.
Eh bwana, makofi bwana kwa meneja bwana, makofi kwa meneja. Michengo Boy.
Unyama ni mwingi.
Hatari sana bwana. Michengo Boy safari hii naona hata uso umeanza kutakata bwana. Tofauti na mwanzo bwana. Mwanzo unaonekana ulikuwa unavumilia tu.
Eh, bwana ndugu yangu.
Lakini sasa hivi mambo mazuri kabisa tunaona bwana. Hatari sana. So tuongelee kuhusiana na mipango ambayo inayokuja kupitia management yenu kwa MC Sele ikoje?
Cha kwanza sisi tumemshika mkono kwenye upande wa video na tunatarajia hapo tarehe 8 kuizindua pale Africana Pub maeneo ya Kikweta, na imani watu wengi sana pale wafike waje kupata ladha, na imani MC Sele wenyewe wanamjua, sio mgeni kabisa kwa MC Sele.
Okay. Wanamjua kweli eh. Bala lake tunasema ni zito, au sio?
Ni hatari sana.
Bala lake ni zito sana.
Ndio.
Noma. Meneja, tumalize kwa maoni na ushauri, watu wanakupataje kuhusiana na hilo tukio, lakini pia kama kuna mpango wa ticket tujue mapema.
Kwa mawasiliano zaidi anapatikana kwa 06 52 28 55 23. Narudia tena. Anapatikanika kwa 06 52 28 55 23. Mtandaoni Instagram natumia Doni Official TZ.
Okay. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa hapo. Kwenye upande wa namba za simu ushataja tayari.
06 52 28 55 23.
Okay. Sawa. Naona pia kuna timu nyingine hapo.
Kuna timu hapo.
Timu ipi hii, kazi yake nini bwana?
Hii bwana ise, ukizungumzia DP Media ndio umezungumzia hawa vijana.
Ah, ndo hao vijana.
Hii ndio crew nzima ya DP Media bwana.
Bwana wasalimie kidogo wadau bwana. Wanasema wapwilike. Wapwilike wadau bwana, au sio?
Ndio.
Yes.
Mizuka ni mingi.
Wanakuita nani mwanangu?
Wananiita Yobo TZ au Yobo Master.
Yobo TZ au Yobo Master? Sawa bana.
Yeah.
So najua sasa hivi kuna mambo mengi sana kupitia mziki wa Singeli kama hivi mmeandaa event yenu, na naweza nikasema kwamba haya ni mapinduzi ambayo vijana mmeamua kuyafanya ili mradi tu kuonyesha kwamba tupo mbele ya jiji, hatupo nyuma ya jiji, au sio bana?
Ndio.
Fresh. Sasa wewe una kitu gani cha kumwambia MC Sele kuhusiana na mziki wake?
MC Sele sisi tumeamua tumshike mkono na pia kutoka kwa meneja yetu Bwana Doni, pia tulimuona yeye ameanzisha mfumo na sisi tukaamua bora tumshike mkono kama watu wa nyumbani, kwa sababu Doni yeye ni mtu ambaye ametoka huko Kilombero, ameona kipaji kizuri kutoka kwa MC Sele. Na sisi ni watu wa nyumbani, tukaamua bora tumshike mkono tujue kama atafikia wapi. Kikubwa ni kumuomba Mungu na watu wahudhurie kwenye uzinduzi wa tarehe 8. Mambo hapa makubwa.
Au sio? Au sio?
Ndio.
Mimi niseme asante sana Sele, tumalize. Wadau wanataka namba zako za simu hapa. Naona nimetumiwa message nyingi sana. So MC Sele ni mtu mbadi sana, namkubali sana huyo mwamba, mwambie MC Sele anaimba sana sana sana, mziki mzuri, tumemkubali, akaze buti. Anaitwa DG Lefe pande za MB Darajani pale. Yeye anasema nakupata kwa uzuri kabisa hapo. Ronaldo kutoka Mbingu anasema twende pamoja. MC Sele anajua emoji za shangwe kwake, au sio bana? Yeah, tuwenzetu kwenye namba za simu bro, tumalize.
Okay, namba za simu ni 06 52 11 21 66.
Rudia tena.
Ni 06 52 11 21 66.
66.
Ya hiyo muda wote.
Haya bwana, mzee wa kosa langu hiyo hapo. Bwana, umeona.